Kubwa. Hii inamaanisha nini?
Ni furaha na kuelekea kitu tunaenda kukifanya, lakini pia na ni sehemu ambayo tupo sasa hivi ambayo hamna wenzetu wapo sehemu kama hii. Kwa hiyo sehemu tulipo sasa hivi hapa tulipofika, lazima tuwe na furaha na tuwe na bashasha kwetu leo na hii sikukuu basi, na hii imekuwa sikukuu mara mbili yake.
Ndio. Okay, mnamkaribisha mgeni wenu Orlando Pirates, ni mechi yenu ya kwanza kabisa katika hatua ya robo finali. Matarajio ni yapi kwenu na mmejiandaaje mkiwa kama mashabiki kwanza?
Sisi maandalizi yetu ni kama tulivyosema, kwanza katika masaa zetu tuliyofanya, lazima kwanza tuhakikishe tunaujaza uwanja kuja kuwasapoti wachezaji wetu, lakini pia na wachezaji wetu wana kitu cha kutupa. Leo yanatakiwa tufanye kitu tofauti kabisa dhidi ya Orlando Pirates, lakini atakayekuja mwingine naye ajue kwamba anapokuja hapa ni sehemu ya aina gani. Pamoja Orlando Pirates anajua hapa ni sehemu ya aina gani. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuhakikisha leo tunapata ushindi mnono mnono mnono.
Uitikio ni mkubwa sana kwa wana Simba. Ni muda mchache tu ambapo tunaona hali ilivyo uwanjani. Hii kwako Simba Ulaya unahisi inaenda kutafsiri nini katika mchezo wetu au mchezo huu wa leo?
Mwitikio lazima uwe mkubwa kwa sababu klabu unavyoiona inafanya vizuri. Wewe hata ukiangalia mechi labda tumecheza na ASEC hapa, umeangalia tumepiga pasi 31 alafu tukaenda tukashinda pasipo wao kugusa mpira. Sasa hata yule anayoangalia kwenye TV ni lazima atahamasika, kwa nini nione kwenye TV? Je, umeme ukikatika burudani nikose? Lazima aje uwanjani. Kwa hiyo mwitikio lazima uwe mzuri kwa sababu kuelekea kile tulichokuwa tumekifanya hapo nyuma ilikuwa ni kizuri zaidi, ndio maana mwitikio unakuwa mkubwa.
Bwana, maneno wanasema kwamba Orlando Pirates ni timu kubwa na ngumu kweli kweli. Nyie mhofi?
Sie kubwa, sisi hatuogopi kubwa. Timu yoyote kubwa. Kama unakumbuka Simba tulicheza na Sevilla hapa. Wangecheza wenzetu hata goli moja wasingepata. Simba tulicheza na Sevilla, Sevilla jasho lilimtoka hapa. Lakini pia ukimwangalia Orlando hawezi kumuingia ukubwa na Al Ahly. Al Ahly ni mkubwa, lakini kaja hapa mara zote mbili kafa. Umeona? Kwa hiyo sisi ukubwa huo hadi wala hautusumbui. Sie wenyewe ni wakubwa kwa sababu ina maana tunakutana na wakubwa wenzetu. Wao wakubwa na sisi wakubwa. Ndio maana wanapokuja huku wanakuja na heshima na wanakuwa na wasiwasi huku wanapokuja nini kitatokea. Wanajua fika, wanajipanga ili wanapokuja kidogo. Naamini kabisa wengine wanakuwa wanakuja wanasema tukazuie sare, lakini hizo hizo sare hawazipati.
Wewe katika sare kuzuiwa, wewe unahisi leo Simba leo anatoka na ngapi hapa uwanjani?
Sisi tumejiwekea idadi yetu yani leo pressure kwanza itakuwa kubwa kwa shambuliaji wetu, lakini pia ukiangalia tumeletewa hii video assistant referee VAR, basi itakuwa nzuri sana kwa Simba anapewaga penati mara kwa mara, lakini wenzetu wale wanaotupiga piga mawe wasiojua lolote wanashangaa kwa nini wanapata penati. Simba wanapata penati kwa sababu tuna fuadi ambazo zenye kasi, wanaojua kupiga chenga vizuri wakiwa ndani ya boksi, kuitafuta boksi pia na penati. Sasa utashangaa leo Simba labda anapata penati tatu, alafu zinazoenda kuangaliwa kule zote zinakuwa kweli. Sasa sisi tuna furaha kubwa, hawa wenzetu watajua kumbe Simba anakuwaga abebwi, anachokifanya ni sahihi. Kwa hiyo leo tutaona namna yake, wajiandae kwenye box, maana kuna Sakho, kuna Bernard Morrison kuitafuta ile 18, wakati huo Banda ananoa nje, akija na yeye kuingia ataitaka kuitafuta ile 18. Kwa hiyo kwenye 18 leo pale ile VAR itatamani irudi tena kwa sababu inaonyesha vitu ambavyo watu hawavijui. Kwa hiyo hii matuta matuta leo aise yatakuwa mengi sana.
Lakini wanasema VAR eti ya mchongo.
Haya mchongo labda waseme, yani mtu anayokosa atasema chochote. Atakayokosa atasema yoyote. Ya mchongo hatujaleta sio, wameleta wenye mpira wao. Sasa kama ya mchongo atasema hayo. Ndio maana anasema hata zile penalti tunazopataga za haki, lakini wao wanaona nini? Kama unakumbuka tulicheza mechi na Berkane, tulipata penalti zaidi ya tatu za wazi, lakini refa alitia mfukoni. Kama ingekuwepo hii mashine, zile penalti Berkane alikuwa anakufa kifo kizuri tu takatifu hapa kwa Mkapa.
Zile zilikuwa za halali kabisa.
Za halali kabisa. Ina maana ingekuwepo hiyo ya kurudia kuangalia. Aise, ilikuwa tuta zipo nyingi dhidi ya Berkane.
MZARAMO, mnaenda kumkosa Bernard Morrison katika mechi yenu pindi mtapoenda South Africa dhidi yao au wageni wenu Orlando Pirates. Hii unahisi inaita pengo gani kwa wana Simba kwa ujumla?
Bernard Morrison yeye anamaliza mechi hapa.
Wala hatuna shida sisi kwenye hilo. Bernard leo atamaliza hapa, alafu wakati sisi tunaenda kufanya finishing kule, wakati hapa tushawamaliza, tunaenda tu kukamilisha ratiba. Bernard atakuwa yuko hapa anakula kuku. Atakuwa hapa kazi aliyoifanya kubwa, anachoma kuku wake anakula, tutamwacha tu ale kuku. Kwa hiyo kule tutakuwa hatuna kazi naye kwa sababu Banda yupo, Lali yupo. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi, hata Kibu nayo yupo, Mwiru yupo anataka kufanya kitu, lakini hadi huyu mtoto Kinda Gibson Mwinuka yupo. Kwa hiyo wale wataenda kufanya vitu kule, kwa sababu kule unajua wakiwa wamekuja tu wanakuja kwa nguvu, na sisi tuna watu wa kazi, basi ndio wanaweza wakaenda kuchezeana kwao kama zilizokuja hapa.
Bwana Mzaramo, lakini maneno madogo madogo nimewasikia kwamba wanasema wanawasubiri tarehe 30.
Watusubiri vizuri, lakini hapa katikati kama ulisikia madogo madogo hayo unayasikia ya tarehe 30, lakini ya tarehe 23 uyasikii. Walikuwa wanagoma hapa, wamekimbizana kimbizana, hawataki kuchezana na Mungu, walikuwa wanagoma tarehe 23. Kwa hiyo haya ya tarehe 23 wewe kuyasikia, nakwambia sasa ya tarehe 23 walikuwa wanagoma. Kwa hiyo atacheza tarehe 23 ambayo wanayofia mashabiki wao wanazungumza kwamba wanaweza wakatuumizia wachezaji wetu, sijui watapewa nyekundu hivi na hivi, na baadhi ya waamuzi wanawasema. Kwa hiyo akifika akidolola hapo tarehe 30 mimi na mkanda, ina maana mlima unakuwa nshaushusha kati, anakwenda ile Tanganyika huko. Kazola mimba wanasema unavuka Kigoma huko. Anakwenda huko anamkamata Masaubile. Masaubile ana imani na timu yake, anataka kulipa kisasi. Na siku zote amfungagi sana nje ndani. Masaubile anamsubiri Kigoma huko, akivazuka na kule basi tena. Hapo sasa ndo utawaona, mimi nakuahidi, utawaona mchunga Simba, Manara Simba, hawa wataanza kugombana. Sasa wakati pale wanapogombana tu inakuwa kama furaha ya nani, furaha ya yani furaha ya nani unasema vifaranga, mwewe anabeba tu.
Tumalizie na hili twende Mzaramo, neno lako moja kwa wanasimba wote kuelekea mchezo wetu huu wa leo, lakini pia na ushirikiano katika tuseme katika mchezo huu wa leo.
Mimi nawaambia tu wana Simba wote, hata Mnyakyusa akasema tubu.